Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa qudwatana Muhammadan rasulullah khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ayuha an-nasu, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi. Pia nakuhusieni ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amehusia watu wa mwanzo na watu wa mwisho, la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametushushia Qur'ani, katuteremshia Qur'ani ikiwa ni kitabu cha mwongozo wa umma, na atakayefuata kitabu hicho fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Faman ittaba'a hudaya, yoyote atakayefuata mwongozo wangu, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hatakuwa na hofu juu yake duniani wala hatopata huzuni za kufa na kufufuliwa. Ikiwa hali ni hiyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea vigezo na viigo vya kuwaiga waja waliotangulia ili sisi tufike salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahima walladhina ma'ahu. Katika suratu Mumtahana Allah anatuambia qad kanat lakum uswatun hasana, imekuwa hakika mna nyinyi kiigo chema fi Ibrahim, kwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, walladhina ma'ahu, na wale walioambatana bega kwa bega hawakumwacha mkono, nao ni masahaba na wafasi wa Nabiullahi Ibrahim. Kwa nini basi Allah Subhanahu wa Ta'ala aseme laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume huyu mtukufu wa daraja, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni kiigo chema na bora kwa yule ambaye ni mtaraji Allah, kupata radhi zake na kufika salama mbele ya Allah. Na kula akatuambia qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu. Na hapo tutasafiri na Nabillahi Ibrahim, lakini baadaye tuje kumwangalie mtume wetu Muhammad na yeye anatufunza nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akitueleza ya kwamba nyinyi umati Muhammad mna cha kujifunza na kuiga kutoka kwa baba yenu, baba wa iman Nabillahi Ibrahim. Tunajifunza nini kwake? Safiri pamoja nami. Wa idh qala Ibrahima rabbi ja'al hadha balada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathira minan nas faman ittaba'ani fa innahu minni wa man 'asani fa innaka ghafurur rahim. Rabbana inni askantu dhurriyyati Rabbana inni askantu min dhurriyyati fi wadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika muharram Rabbana liyuqimu as-salata waj'al af'idata an-nas tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarat la'allahum yashkurun. Nabiullah Ibrahim anasema alijua jambo la mwanzo katika dunia ni kuomba amani ya nchi. Kabla ya jambo lolote ni kuitakia nchi yako unaoishi amani. Alisema Rabbi, ewe Mola wangu. Wa idh qala Ibrahim, kumbuka pale aliposema Nabillahi Ibrahim, Rabbi ij'al hadha balada amina, Mola ufanye mji huu, ifanye nchi hii kuwa ni nchi yenye amani. Lakini wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, niepushe mimi kwanza, mimi kama mimi na kizazi changu, wanangu, tusije tukaivuruga amani itokayo kwako kwa kwenda kinyume na utaratibu uliotuelekeza nao ni tauhid, kuabudu sanamu. Watu watapokwenda kinyume na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wanapokwenda kinyume na maelekezo ya kinchi, ni sehemu ya kwenda kuvunja amani itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Rabbi innahunna adlalna kathira minan nas, e Mola, kupitia sanamu hizi imekuwa ni mashaka kwa wengi, waliadhibiwa, ardhi zilitetemeshwa pale ambapo wao hawakutaka kukubali kukuelekea wewe na kukuabudu wewe peke yako, wakafanya shirki kwa kuabudu sanamu, ikawa ni sababu ya wengi kupotea na kuangamizwa. Kwa ajili hiyo, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, Mola niepushe mimi na kizazi changu tusiwe ni katika wale wenye kwenda kuabudu sanamu, ikawa ni sababu ya kuondosha ile amani uliyotupa. Na hapa min babi dhukra aljuz'i wa iradati alkulli, kumetajwa sanamu, lakini kila ambacho kinaweza kupelekea kuvunja amani katika nchi, lazima wewe baba na watoto wako ujitahidi kujiepusha na zile sababu za kuondosha amani itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kinyume chake, muwe ndio watu wa mstari wa mbele Kuombea dua amani nchi unaoishi, mtaa unaokaa na kijiji unachotembelea. Wa idh qala Ibrahima rabbi ij'al hadha balada amina, kumbuka aliposema Ibrahim, Mola jalia nchi hii iwe ni yenye amani. Aliyotufundisha haya ni baba yetu kwanza wa imani, kwamba kuna umuhimu wa Waislamu kuombea nchi zao amani, kwani jicho lako linaona nchi jirani na ulimwengu unavyoendelea, tabu wanazozipata wale ambao nchi zao zimekosa amani. Nabiullahi Ibrahimu akasema, rabbi innahunna adlalna kathira minan nas, hakika huenda kinyume na utaratibu ikiwemo kuabudu sanamu ni sababu ya wengi kupotoka na kuingia katika mashaka makubwa. Nabiullahi Ibrahimu akatufunza somo kubwa, ondoka katika hutuba hii, mimi na wewe tumelishika. Akamwambia Mola, famani tabaani, yule ambaye atanifuata mimi katika nini? Katika kuombea amani nchi yake, katika nini? Katika kujiepusha na sababu zile za kuvuruga amani. Fa innahu minni, huyo ni katika mimi. Tizama aya hiyo ilivyoishia, akasema waman asani, na yule ambaye ataniasi akawa hana shida kufuata utaratibu wangu mimi wa kuiombea amani nchi na kuwashajiisha kizazi na watoto na familia kujiepusha na yale mambo yenye kuvuruga amani katika nchi, basi fa innaka ghafuru rahim. Alwaqi, uhalisia alikuwa asema wa man asani fa innahu laysa minni. Ilikuwa aya iseme kwamba atakoniasi mimi huyo sio katika mimi, na wala isingesema fa innaka ghafuru rahim, angesema fa innaka shadidul iqab. Lakini kumbe hata wale bado hawajafahamu raha ya amani ni nini, bado wanatakiwa waombewe dua, kwa sababu wanachokifanya pia hawakijui, waonewe huruma. Nabiullahi Ibrahim baada ya kutueleza umuhimu wa amani, kishuka pale chini akasema rabbana inni askantu min dhurriyyati fi wadin ghairi dhi zar'i inda baitika muharram. Asema Mola, mimi nimeiweka moja katika familia yangu mahala ambapo ni kwenye mabonde yasiyokuwa na kitu chochote, mbele ya nyumba yako tukufu, liyuqimu sala. Rabbana liyuqimu sala, e Mola wangu, ili waweze kusali. Nabii Ibrahimu alijua kama hakuna amani, hata huo msikiti hauendeki, hata hizo sala haziwezi kusalika. Ndio utaona mwisho kabisa asema rabbana liyuqimu sala, Mola ili waweze kusali. Baada ya kuomba amani huko juu. Ndugu zangu, nisimame hapo kidogo. Kufranu neema sababu lilhalak, kukufuru neema alizotujalia Mola ndiyo sababu ya maangamizo. Watu wakiwa na kawaida ya kukufuru neema za Mwenyezi Mungu, hao hatimaye hawatochukua muda, wataingia kwenye matatizo. Tahaddathu bi ni'mati llahi shukra wa tarkuha kufra, kuisimulia neema kama ile walionayo Watanzania ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna baadhi ya nchi zingine hazina neema ya amani kama tulionayo, na kuacha kuisimulia neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyowajalia Watanzania ni moja kama vile umeikanusha na kuikataa ile neema ulionayo. Tizameni katika surati Nahl, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano akisema, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Mfano ambao kaupiga hapa Mwenyezi Mungu katika aya hii, tuna haki Waislamu na wananchi na raia wa Tanzania kuichukua hii surati Nahli na kuiangalia hii aya vizuri, kana kwamba inatuhusu sisi. Anasema wadaraba Allahu mathalan, Mwenyezi Mungu anawapigia watu mfano qaryatan, wa nchi fulani hivi. Nchi hiyo kanat aminatan mutmainna, nchi hiyo ilikuwa ni yenye amani na utulivu. Amani na utulivu, kama vile Tanzania yetu. Yaatia rizquha ragadan, riziki katika nchi hiyo inaingia kwa wingi, min kulli makani, yatiha rizquha ragadan min kulli makani, riziki inakuja katika nchi hiyo kutoka katika kila kona na kila pande. Lakini kuna watu wakishashiba amani na utulivu wanavembewa. Sasa Mungu anasema fakafarat bi an'umillah, ile neema ya utulivu na amani wakaanza kuikufuru, wakaona kuliko kuishi maisha ya amani na utulivu, nafuu tuishi maisha ya ukimbizi. Wakaanza kutafuta chokochoko na fujo za kutaka kuichafua ile amani na utulivu iliyokuwa imetulizana. Fakafarat bi an'umillah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wakaipinga ile neema. Neema gani? Aminatan mutmainna, ile neema ya amani na utulivu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Ukisikia amani ni amani ya mitaani, ukitembea hauna shida yoyote, salama kila kitu. Mutmainna, imtinani ile ilikuwa inakusudiwa pale ni utulivu wa roho, hauna jekejeke, unalala vizuri wala hamna shida. Kama vile Mola alivyosema, utulivu unapatikana katika moyo. Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardhiya. Kwa maana kwamba pakipatikana utulivu kule mitaani na katika nchi na kijiji unachoishi na nyumba unaokaa, amani ikiwepo, usingizi utakuja. Waulize wale ambao nyumbani kwao au nyumbani kwake anatamani arudi saa 8 za usiku ili afike tu analala, kwa sababu kuna shida. Hata kwenye mji kama amani haipo, hata usingizi wenyewe hauna raha. Sasa amani ikiwepo, ule utulivu unapatikana. Aminatan mutmainna. Qur'ani inasema fakafarat bi an'umillah, wale jamaa wakaikufuru ile neema. Unajua kilichotokea? Allah anasema katika aya hii ndani ya surati Nahli, faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawfi bima kanu yasnaun. Mola aliwavika nini? Vazi la njaa na vazi la hofu. Kwa nini? Bima kanu yasnaun, kupitia sababu ya mikono yao wenyewe kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Sasa ikionekana kwamba kuna watu wanataka kuvuruga amani ya nchi yoyote ile iwaye, hapa kwa mafundisho ya Mtume Muhammad, kwa sababu tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Mtume sasa akaingiza la kwake hapa na kutufunza, na yeye hakuwa mbali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na habari hii ya hichi mfano uliopigwa hapa katika surati Nahl, ili ukubebe na kukunyanyua kuangalia umuhimu wa amani ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Mtume akasema mathalu alqaimi, Sikiliza vizuri, mathalu alqaimi ala hududillah walwaqi'i fiha kamathali qaumin istahamu ala safinatin fa asaba ba'dhuhum a'laha wa ba'dhuhum asfalaha fakana alladhina fi asfaliha idha istaqaw min alma'i marru ala man fawqahum faqalu law anna kharaqna fi nasibina kharqan hatta lam nu'dhi man fawqana fa inhum tarakuhum wama aradu halaku jami'a wa in akhadhu aydiyahum najaw wa najaw jami'a. Sadaqa Rasulullah. Sikiliza hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, anasema mathalu alqaim, mfano wa yule aliyosimama ala hududillah, kasimama katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akajua hapa mimi sitakiwi kwenda, mwisho wangu mimi ni hapa, nikienda kule nitakuwa nimeenda kufanya fisad, na sisi Mwenyezi Mungu ametuambia wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msichafue, msilete machafuko katika nchi. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye kaishaweka nchi ya amani na usalama. Mathalul qaib, mfano wa yule aliyosimama ala hududillah, katika kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walwaqi'i fiha, na yule yeye akaona hajali, sisi tuvunje tu, turuke twende, tufanye yale yasofaa, almuhimu tu kuleta fujo. Mtume anasema kamathali qaumi, ni mfano wa watu istahamu ala safinati, walipiga kura katika kuingia katika meli. Na sisi tunafahamu taarifa zilizotufikia katika mitandao ya jamii huko Kongo, hatari ya kupoteza amani ile meli ilivyoanguka na kuzama, mpaka unaogopa kutizama hali kama ile. Yote ile ni kwa sababu hakuna amani na utulivu. Sasa Mtume Muhammad anasema kamathali qaumin istahamu ala safina, ni mfano wa watu wamepiga kura ya kuingia katika meli. Fa asaba ba'dhum a'laha, baadhi yao wakapata sehemu ya juu, wakapata tabaka ya juu wakakaa. Wa ba'dhum asfalaha, na wengine wakapata sehemu ya tabaka ya chini katika ile meli. Wakati huo utizama meli ile iliyotokea kule Kongo, wakati tunazungumzia meli hii, Mtume anatupigia mfano hapa. Fakana alladhina fi asfaliha, Mtume anasema ikawa wale ambao walioko chini ya ile meli, tabaka ya chini, idha staqau ala alma, wanapotaka kunywa maji, kuchota maji, maru ala man fawqahum, inawalazimu wapite waende kule juu ili wachote maji, kwa sababu kule chini haiwezekani. Meli tunafahamu chini sehemu yote imeziba. Sasa wakakaa kikao kule chini, maana safari za kwenda juu kushuka chini zimekuwa nyingi. Wakasema lau anna qalu lau anna kharaqna fi nasibina kharqan, jamani, mnaonaje tutoboe tundu huku chini kwenye sehemu yetu, hata lam nu'dhi man fawqana, ili tusiwaudhi hao walioko juu, kwa sababu tumezidi kupanda kushuka, tutoboe tu tundu huku juu huku chini, ili tu tutachukua maji kirahisi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia fa inhum tarakuhum, fa in tarakuhum, ikiwa hawa watu wa juu hawa wenye nafasi zao, wenye vyeo, wenye mamlaka, Ndio mfano wake sasa. Watawaacha hawa walio chini ambao ndio waongozwa, wanaongozwa, halaku jamia, wote wataangamia kwa sababu ya lile tundu tu lililokuwa limetobolewa pale, hatobaki mtu. Kumbe wale wa juu, mashehe na viongozi wengine, wana haki ya kukemea pale ambapo inapotokea mtu au watu kutaka kutoboa meli hiyo ya amani na utulivu, ili maji yaingie mle waue wote. Wa in akhadhu biaidihim, lakini kama wale wa juu watawashika wao wa chini, hapana, acheni. Najau wa najau jamia, wale watawajuu wataokoka na hawa wa ndani wataokoka. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuyashika maneno ya Qur'an na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua Bwana Mtume Muhammad, tukikaa katika nukta hii, kuna watu wanashindwa akili na wadudu. Wadudu. Ukiitizama Qur'ani yani kwa kina sana, kijana wa Kiislamu unashindwa akili na mdudu. Hebu tizama, wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayr fahum yuzaun hatta idha ataw ala wadi namli qalat namlatun ya ayyatuha an-namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimana wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dhahika min qawlihi qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Nabii Suleimani alikusanyiwa majeshi, chukua kalima jeshi, wa hushira li Suleimana junudu, wanajeshi. Ina maana Suleimani hapo ndo rais, alafu yuko na jeshi lake. Sasa Qur'ani inasema kwamba katika ile safari ya wanaondoka wakapita sehemu kwenye mtaa unaitwa Wadi Namli, kulikuwa kuna wadudu chungu pale. Sasa mdudu chungu mmoja akaona jeshi la Nabii Suleimani linakuja, akasimama akaanza kuwaambia wale dada wenzake, ya ayatuha namlu, eni dudu uchungu wenzangu, mnajua mambo yalivyo, dukhulu masakinakum, ingieni kwenye mashimo yenu haraka. Kuna nini? La yahtimannakum Suleimana wa junuduhu wa hum la yash'urun. Suleimani atakuja kuwakanyageni, atawasagasaga hali hatuhisi sisi ni wadogo. Lakini kuna watu leo wako tayari kupigana na serikali. Yaani wewe vipi wewe? Wakati mdudu yeye anajua hatari, hawawezi kupambana. Wewe ni kama mdudu. Chukua somo hapo. Nenda katika sehemu yako ya amani na utulivu, mambo yaendelee ya usalama na amani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie khair na baraka. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ndugu zangu, tukimaliza hutuba yetu, nimeanza hutuba na dakika 5, bado na dakika 5.
Tusishindwe akili na wadudu. Waliamua kulipisha jeshi waingie mahala kwa amani na utulivu. Kwa kufranu ni'am sababu lilhalak, kukufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sababu ya kuingia katika matatizo. Tizama aya hii katika suratu Ibrahim aya ya 28. Naenda kaisome ule msafu wako wa Kiswahili ule, kama ukuelewa hutuba yetu basi kaishike hiyo, fungue fungue pale, alafu unaitizama umuhimu wa amani. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra wa ahallu qaumahum dara albawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra, hivi hamwaoni wale ambao walipata neema ya Mwenyezi Mungu kama hii tulionayo katika nchi yetu ya Tanzania, wakaigeuza kuwa ni ukafiri, wakaipinga kama kule tulivyoambiwa, fakafarat bi an'umillah wa adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un, bima kanu yasna'un biaidihim, kwa mikono yao. Wa ahallu qaumahum dara al-bawar, walivyoharibu ile amani katika kuipinga ile neema, waliwafikisha watu wao katika nyumba ya maangamizi. Kinachofuatia ni hicho tu, watu hata kila kitu kitapotea. Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa Waislamu na wengine wasiokuwa Waislamu, lakini sisi Waislamu tumefundishwa amani katika kila kitu chetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuishika Qur'an na tuishike ile hadithi ya safina ya meli tuliyoitaja hapa, wakati huu unaangalia mifano mingine mingine katika nchi jirani yanayoendelea. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa radiyallahu ta'ala an sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.